Ndugu zangu waandishi wa habari mkoa wetu wa Songwe, tumeitana leo tuweze kuhabarishana kama ilivyo ada kwa kila mwezi kukutana na vyombo vya habari na kutoa taarifa na tathmini ya utendaji wa kazi za polisi kwa kipindi cha kila kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo taarifa hii ya leo ni ya mwezi Aprili. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita, mwezi April, tumekuwa na operation mbalimbali za kupambana na uhalifu na wahalifu. Lakini niseme tu kwa ujumla wake mkoa wetu bado ni shwari, hatujawa na matishio makubwa ya kiuhalifu ambayo tunaweza kusema yanatishia usalama wa mkoa wetu. Makosa yaliyopo ni ya kawaida. Inapokuwa na jamii ya watu wenye kazi tofauti, hulka tofauti, hisia tofauti na imani tofauti, itikadi tofauti, lazima uhalifu na migongano mingine iwepo. Kwa hiyo makosa ya kawaida kama zilivyo sehemu zingine yamekuwepo, lakini kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukifanya operations kuhakikisha kwamba mkoa wetu uendelea kuwa salama na kupunguza makosa hasa haya ya ukatili wa kijinsia. Kama ambavyo mnajua mkoa wetu ni una changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa mwezi uliopita wa Aprili 24, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tumeendelea na operation na kuwashikilia watuhumiwa 424 wa makosa mbalimbali yakiwemo hayo niliyoyataja: ukatili wa kijinsia, makosa ya uvunjaji, wizi, mauaji, wizi kwa njia ya mtandao, cyber crimes tunaita, lakini watu wa kujifanya watumishi wa serikali na kugushi nyaraka mbalimbali za serikali kwa nia ya kujipatia fedha kwa udanganyifu, ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali na vifo. Lakini pia kumekuwa na malalamiko kwa wananchi kuhusiana na huduma za mikopo ya hizi SACCOS, microfinance, vikoba. Tumezoea kusema hii mikopo ya kausha damu. Kumekuwa na wafanyabiashara wa huduma hizo ambao wanafanya shughuli hizo bila kuwa na leseni, vibali maalum kutoka Benki Kuu ambayo ndio yenye mamlaka ya kusimamia hizi huduma, taasisi zote zinazofanya huduma za fedha chini yake. Na kwa kufanya hivyo wamekuwa wakifanya makosa ambayo ni kinyume na sheria, sheria ya mikopo, sheria namba 10 ya mwaka 2018 ambayo inakataza watu kufanya huduma za kifedha bila kuwa na leseni ambazo zinatoa na mamlaka zenye taasisi zenye mamlaka kama Benki Kuu. Kwa hiyo kwa kipindi hicho pia tumefanya operation kuzitafuta hizo taasisi na kuwakamata wahusika wote ambao wanafanya biashara ya fedha bila kuwa na leseni. Kufuatia zoezi hilo, watuhumiwa 6 wameweza kukamatwa wakifanya shughuli hiyo ya huduma za kifedha bila kuwa na leseni, na upelelezi wa majalada yao unaendelea chini ya usimamizi wa mkoa, upelelezi wa mkoa, na upelelezi utakapokamilika basi tutapeleka kwa wenzetu waendesha mashtaka kwa ajili ya kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo pia ni operation ambayo tumeifanya na tumefanikiwa kwa kiasi hicho. Lakini pia tumewakamata watuhumiwa wengine wanaume wapatao 6 waliokamatwa kwa tuhuma pia za kugushi nyaraka, ambao wao wanaandaa barua za watumishi wanaositisha ajira zao, wanaandaa forms za taasisi za kutoa fedha ya mafao ya wafanyakazi wanapostaafu, lakini na nyaraka nyingine binafsi kwa lengo tu la kutaka kujipatia fedha kwa taasisi isivyo halali, kufanya kwamba watumishi wale wamestaafu ama wameacha kazi ili waweze kujipatia fedha. Kwa hiyo tulikamata watu 6 maeneo mbalimbali kati ya tarehe 22 hadi 26 Februari mwaka huu, na upelelezi ukikamilika mwezi huu watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kutenda makosa ya kugushi kwa nia ya kuweza kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Pia kumekuwa na makosa ya uvunjaji. Tumekamata mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 41 ambaye pia huyu ni mwandishi wa habari mwenzenu, mkazi wa Magomeni, Dar es Salaam. Amekamatwa tarehe 13 Aprili. Amekamatwa huko wilaya ya Momba hapa kwetu Songwe, akijitambulisha yeye kwamba ni afisa wa usalama wa taifa.
Akipita huku na huku kuwalaghai watu mbalimbali ambao wanatarajia kuonyesha nia zao katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa lengo tu kwamba yeye ana uwezo wa kusaidia waweze kushinda katika chaguzi zao na hivyo kujipatia fedha, na kwa wale ambao wamekuwa wiki, ambao hawajiamini, wakawa wameingia kwenye mtego. Tumemkamata na upelelezi ukikamilika, naye pia tutamfikisha mahakamani kwa kujifanya afisa wa serikali, lakini pia kujipatia fedha kwa kuwalaghai wananchi. Lakini pia katika mwezi huo wamekamatwa watu mbalimbali na kesi zimeendelea mahakamani na kuna watu ambao wamefungwa kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Songwe katika kipindi cha mwezi Aprili limeendelea kupata mafanikio mahakamani kwa watuhumiwa wa makosa mbalimbali kufungwa, ambapo jumla watuhumiwa 18 wamepata vifungo mbalimbali kama ifuatavyo. Hawa tutawataja. Kuna mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Hosea Mbalwa mwenye miaka ya 35 na Shomari Amiri Hamisi mwenye umri wa miaka 32. Hao walifikishwa mahakamani kwa kosa la kubaka. Kesi hiyo ilianza mwaka 2023 lakini imekamilika mwaka huu na wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela katika mahakama ya wilaya ya Songwe. Lakini yuko mtuhumiwa Kelvin D. Isco Msukuma mwenye umri wa miaka 30 na wenzake 8. Hawa walifikishwa mahakamani kwa kosa la kujifanya kwa kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha. Hiyo kesi ilianza mwaka 2023 na wamepata hatia yao mwezi huu wa 4 na kuhukumiwa miaka 15 jela na mahakama yetu ya wilaya ya Songwe kwa kila mmoja kwenda jela miaka 15. Yuko mtuhumiwa mwingine Emmanuel Nikutusia Kibona, huyu ana umri wa miaka 24. Yeye alifikishwa mahakamani kwa kosa ya wizi na mwenzake Frank William Mwasambile kwa kosa hilo hilo na kosa la uvunjaji. Hii ni kesi ya mwaka huu. Wote kwa pamoja wamehukumiwa miaka 8 kila mmoja katika mahakama ya wilaya Ileje na Songwe. Lakini yuko mtuhumiwa Yusufu Ausi Mzee, huyu ana umri wa miaka 30, alifikishwa mahakamani kwa kosa la wizi. Kesi ya wizi hii ni kesi ya mwaka huu na amehukumiwa jela miaka 7 na mahakama ya Mbozi. Mtuhumiwa Yusuf Laiton Simbeye mwenye umri wa miaka 28 na mwenzake Kelvin Shilonde Mkishi, huyu ana miaka 32, wamefikishwa mahakamani kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba. Ni kesi iliyoanza mwaka jana, imekamilika mwaka huu na wamehukumiwa miaka 5 jela na mahakama ya wilaya ya Momba kila mmoja. Yuko mtuhumiwa mwingine Emmanuel Stewart Kahinga mwenye umri wa miaka 35 na mwenzake Nelto Alinani Buya, huyu ana miaka 29, walifikishwa mahakamani kwa kosa la kuvunja nyumba usiku na kuiba kwa kesi ya mwaka jana na ambayo imekamilika mwaka huu na kuhukumiwa miaka 4 jela katika mahakama ya wilaya ya Momba. Katika mwendelezo wa misako na operation kama ambavyo nilisema, jeshi la polisi mkoa wa Songwe walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 25 kwa mkoa mzima katika maeneo ya wilaya zetu 4. Walikamatwa wakiwa na dawa za kulevya kwa ujumla wake aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 45 na gramu 905 na bidhaa za magendo zenye thamani ya shilingi milioni 2,700,000 ikiwemo mifuko ya plastiki na sukari aina ya white spoon za Zambia. Na hawa upelelezi ukikamilika basi nao watafikishwa mahakamani. Wakati huo huo kuna watuhumiwa wamekamatwa kwa makosa mbalimbali: wizi wa pikipiki, uvunjaji TV kama ambavyo mnaona tutaelekezana baadaye. Inawashikilia watuhumiwa 11 kwa makosa niliyoyataja, ambapo pikipiki 4 zimeibiwa. Kuna kama mnavyoona kuna aina ya Wasa rangi nyekundu tutaiona baadaye. Kuna nyingine pikipiki aina ya Kingleton nyekundu, kuna pikipiki aina ya Falcon, pikipiki nyingine yenye usajili DWQ 981 kwa makosa ya uvunjaji. Tutaona pikipiki zaidi ya 6 7 ambazo zingine ambazo tunazo 4, nyingine ziko kwenye wilaya zetu za nje, hatuweza kuleta zote, lakini zaidi ya pikipiki 7 kama ambavyo nimezitaja hapa. Lakini pia kuna TV aina ya G-Star iko hapo inchi 32. Kuna subwoofer aina ya Mr UK, TV ya Alloys kama mlivyoona hapo yenye inchi 32, rangi nyeusi, subwoofer, piano, laptop Aina ya Dell, pikipiki nyingine yenye namba za usajili MC 513 BDC aina ya T Beta ikiwa haina kadi. Lakini pia kuna pikipiki nyingine sikuitaja namba yake ambayo ilikamatwa kwenye uvunjaji wakiwa wanavunja kwenye godown na kuiba magunia ambayo mmeyaona hapo, magunia 151. Lakini na pikipiki hiyo ni mali ya wizi pia, maana tumefuatilia kumbe na pikipiki iliyobeba magunia hayo ni mali ya wizi kama ambavyo tutaziona hapo baadaye. Sambamba na hilo, tumekuwa na operation za usalama barabarani kuhakikisha kwamba barabara zetu ajali tunaondokana nazo. Makosa mbalimbali ya barabarani yalikamatwa jumla 4465 na watuhumiwa kadhaa wamefikishwa mahakamani na wengine kulipa faini za papo kwa papo. Kwa ujumla mazoezi haya ni endelevu kama ambavyo nimesema, operation zitaendelea, tukianzia na hilo la kufanya biashara za huduma za kifedha bila kuwa na leseni. Utaratibu ni rahisi tu kupata leseni kwa mwongozo chini ya Benki Kuu ya Tanzania ili uweze kufanya huduma hizo kwa kufuata halali na kutowaumiza wananchi kwa hii mikopo tunasema mikopo inayowaumiza wananchi ya kausha damu. Lakini operesheni za usalama barabarani tutaendelea nazo kwa madereva wasiokuwa na leseni, madereva walevi na wasiofuata taratibu. Misako mbalimbali kama ambavyo mnaona tutaendelea, lakini hasa makosa haya ya ukatili wa kijinsia tutaendelea kuelimisha wananchi wetu kuhakikisha kwamba makosa haya yanakoma na wale ambao wanapatikana basi upelelezi wa kina utafanyika na sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo nichukue nafasi kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Songwe kwamba polisi ni jeshi lao, wasisite kutoa taarifa, na kwamba tutaendelea na mazoezi haya. Wale wanaofikiria kufanya uhalifu katika mkoa wetu, hiyo nafasi hawana. Na niwaombe pia na waandishi wetu wa habari, nyinyi mna uwanda mpana, mnapopata taarifa, ofisi ya kamanda wa polisi mkoa iko wazi kwa simu, kwa kumuona yeye personal, ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo katika mkoa wetu mbele, mkoa usiokuwa na uhalifu, ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za kisiasa, za kidini, za kijamii na za kiuchumi bila kubudhiwa na vitendo vya kihalifu. Asanteni na washukuruni sana kwa kunisikiliza.